Wimbo, na wakati anaomba anampa chorus. Akienda kwa producer akaandaa ile sauti, akamwambia sikusikia hivyo. Hapana. Anaandaa, anambia hapana. Sasa hiyo ndo niliyosikia. Sijui unanielewa. Bwana Yesu asifiwe sana. Nikawa nashangaa. Lakini wakati mimi nashangaa, nikasema nisishangae sana kwa sababu tukiwa tunahubiri hapa, sawa sawa, na sisi tunapewaga nyimbo za kuabudu. Na wakati mnaimba mkiimbisha tofauti na sauti ninayosikia mimi, nitakwambia sivyo. Au kiimbisha kwa sauti ambayo mimi ninaisikia, ule msukumo wa hiyo sauti ilivyokuja, mnaimba chini, nitakwambia hiyo sauti haitoshi. Sivyo nilivyosikia. Maanake lazima muimbe mlingane kile kiwango. Bwana Yesu asifiwe sana. Nasikia wimbo fulani, wakati namuimbisha anayepaswa kuimbisha, akaimbisha akiwa kwa chini, nitamkazia macho, sivyo nilivyosikia. Nilisikia sauti ikiwa katika kiwango hiki. Tunaenda sawa sawa. Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo Bwana ameliweka shauri lake ndani mwa kila kijana. Ukilitambua shauri hilo, haitakusumbua. Bwana Yesu asifiwe. Jambo la pili, kama unaandika, nataka ufahamu kuwa lika lililopewa upendeleo na nafasi ya pekee ni kijana katika ufalme wa Mungu. Kwa hiyo kijana ni lika lililopewa upendeleo na nafasi ya pekee. Methali 20 anasemaje? 20 mstari wa 29. Sikiliza anachokisema. Lika lililopewa upendeleo anasemaje? Methali
Mithali 20 9.
mstari wa 29 anasemaje?
20:19.
20:29.
Anasema fahari
Nenda taratibu hapo. Fahari ya vijana ni nguvu zao, na uzuri wa wazee chenye mvi.
ya vijana ni nguvu zao, na uzuri wa wazee ni kichwa chenye mvi.
Na kichwa kikiwa na mvi bila busara ni nini? Ni nini? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Na kichwa chenye mvi kisicho na busara, ndio utasikia wanasemaje? Vijana wana msemo wao, wanasema na wapuuzi wanazeekaga. Wanasema wapuuzi hao watu gani? Anasema mtu akiwa mpuuzi kijana naye atakuja kuzeeka. Kwa akizeeka sio kwamba ule upuuzi akiwa na mvi kichwani ndo mvi zinaleta busara. Haleluya. Kwa hiyo fahari ya kijana ni nguvu zake. Haleluya. Unasikia Yohana alichosema, na waandikieni vijana mna nguvu za kumshinda shetani, na neno la Mungu linakaa kwenu. Mimi nashangaa vijana wa sasa hivi, neno la Mungu halipo, ni weupe. Na kwanza hawataki mafundisho, hawataki mafundisho. Sijui unanielewa? Ukiwaita vijana hapa, hapa wote hapa walikuwa naimba hapa. Wengi wengi hapa, kaambia nionyeshe Biblia yako. Anakuambia iko kwenye simu. Biblia iko wapi? Iko kwenye simu. Kwa hiyo kwenye simu inatoka saa ngapi? Nikiwasha. Unaisoma saa ngapi? Wakati nasoma message ya WhatsApp inaingia na Facebook na Twitter. Kwa hiyo naacha, naanza kuangalia message zilizoingia. Tunaenda sawa sawa. Biblia inasema mna nguvu na fahari yako ni nguvu zako. Na ndio kipindi cha kubeba thawabu mbele za Mungu kwa sababu ya ujana wako. Kwa nini tunapaswa kwenda Juzi nilipoona mnaenda mpaka Sido, nilikuwa namtukuza Mungu, nikasema kwa kweli atukuzwe Mungu sana. Atukuzwe sana Mungu. Mnaenda mahali ambapo pengine watu hawaendi. Sijui tunaelewana? Tunaenda mahali ambapo hatuwezi kwenda. Lakini ukiwapeleka wababa hapa wanasema tungeenda na polisi hapa. Tuende na polisi. Wale wanaweza kutupiga nini? Kutupiga ngeta. Ila kijana anasema una nguvu kama sisi bwana. Akija tunazishona. Si ndio? Mtumishi wa Mungu. Mkienda kama sita vijana, maana tumewaletea injili hamtaki, tunawakuta. Tunawapiga ngumi. Si wanatii?
Wanakubali.
Lakini wakienda wazee na vile waende na mgambo. Twende na mgambo jamani, tumewaletea habari njema. Hatutaki wazee tuondokeni. Aise mgambo tusaidieni. Lakini nguvu yako ndio fahari yako. Ukiona hiyo nguvu haikusaidii mbele za Mungu, jue ni na nguvu ya kula ugali sio nguvu ya maombi. Kijana anaweza akaweka ahadi kwamba mimi nataka nifunge siku 7, akaweza kwa sababu ana nguvu. Lakini mzee akipanga siku 7 anaanza kufikiria hivi, haya matumbo kweli kesho nitaamka? Magoti hayawezi kwenda, kiuno kimekataa, siku 7 hawezi kwenda. Namshukuru Mungu tu, namshukuru Mungu. Lakini kijana anaweza kuambia siku 20 nitafunga, siku 40 tutafanya maombi, tutafunga. Kwa nini? Ana nguvu, ana nguvu. Ndio maana unahamasishwa mtafute Bwana. Haleluya. Kwa hiyo fahari yako. Maombolezo 3:27 ili tuame mahali hapo. Maombolezo 3:27 nitakusomea. Maombolezo 3:27 anasema hivi. Anasema hivi, ni vema mwanadamu aichukue nira wakati wa ujana wake. Ni vema mwanadamu aichukue nira wakati wa ujana